And ensure that the house ideologies.
Huku uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017 ukikaribia, msajili wa vyama vya kisiasa Lucy Ndung'u amesema kuwa kuhamahama kwa wanasiasa kutoka chama kimoja hadi kingine ni tatizo kuu na anafanya bidii kudhibiti hulka hiyo.
What we were trying to do was to propose an amendment to section 14 and tighten party hopping during elections. And what we had proposed is that we should request the party to discipline their members who campaign for a candidate of another party. Only that.
Msimamo huu ulizua ubishi baina ya wawakilishi wa vyama tofauti vya kisiasa. Katibu mkuu wa chama cha ANC Godfrey Osotsi akiisuta chama cha JAP kwa kudai kuwa kinajaribu kugeuza sheria za vyama vya kisiasa kukubalia wanasiasa kuhamahama vyama vya kisiasa kupitia mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa ya haki na sheria Samuel Chepkonga.
They are trying another machination to create party hopping so that those who were elected on different parties can easily campaign for the Jubilee Party of Kenya without being punished.
If Parliament sees the wisdom that party hopping must not be allowed, let it be the will and the desire of the people of Kenya expressed through their elected representative. For those who think otherwise, we are going for the elections in the next short while. Marshal the numbers, get the numbers, the law will still allow you to change whichever law you think may have been passed unjustly.
Vyama vya kisiasa pia viliisuta Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kuvitenga katika shughuli zake, hasa ile uzinduzi wa mpango wake wa kuendesha uchaguzi wa mwaka 2017.
As political parties, we are very disappointed with IEBC, and we would like IEBC to note that it cannot manage an election without political parties. And it is a high time IEBC started respecting political parties.
Washikadau wengine wa sheria na uchaguzi wamepuuzilia mbali madai kuwa msajili wa vyama vya kisiasa hastahili kuwa ofisini, wakisema kuwa sheria inalinda ofisi hiyo.
Sheria za mpito zilizoko zinamruhusu msajili wa vyama aliyoko sasa kuendelea kuhudumu mpaka kuteuliwa kwa msajili mwingine. Kwa hivyo yuko ofisini kisheria.
Haya yalijiri katika warsha siku tatu iliyohudhuriwa na washikadau wa uchaguzi hapa jijini Nairobi. Warsha hiyo iliyoanza Jumatano hii inatarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa.
He is a prophetic teacher.
Chris Oyer, QTV.
Kenya will have peace.